Bana, baada ya kukaa muda mrefu sana star wa Bongo Flava Harmonize akisema kwamba yupo single na nini vitu kibao, kwamba baada ya kuachana na Kajala na vitu kama hivyo. E bana, leo imeibuka huenda huyu ndio mpenzi wake mpya na Harmonize anaitwa Sishikiki. Unamjua msanii ule wa kike anaitwa Sishikiki wewe? Sasa unajua jana ilikuwa ni birthday ya Harmonize na watu wengi wamemposti sana wakimtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa. Sasa leo Sishikiki ameandika, "Happy belated darling. I will write a paragraph but you already know what my heart speak for you." Akaweka emoji ya kopa akamtaka Harmonize, "I guess you no longer single in my I'm in yes, you no longer single in I'm proud of that." Akaweka kopa love. Sasa Harmonize amekuja chini amecomment amesema "Love you", akaweka kopa zile, akasema "So different baddest chick in the game, welcome to my life." Akaandika Mungu huyu, akacheka, alafu akaandika Mungu huyu, akaweka mikono kama kuomba fulani hivi. Sasa asubuhi ya leo Harmonize ameweza kuandika kwamba ameposti zawadi ya gari ambayo ameletewa kwa baada ya siku ya birthday yake. Akaandika, "If you think no one has brought birthday, guess who?" I think birthday cake au birthday gift. Akasema "Guess who", akacheka pale, alafu akaka hii ni I think ni range fulani nyekundu vya Harmonize ameposti kwenye story yake akiamini kwamba ameletewa na mpenzi wake. So huenda Sishikiki ndo akawa mpenzi wa Harmonize, na Harmonize amethibitisha kwamba "Welcome to my empire" na nini, unajua maneno kama yale ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sishikiki bwana, au ni msanii of course, ni msichana mzuri, huenda ndio mpenzi mpya wa Harmonize, na hii ni Harmonize amethibitisha kupitia Instagram yake, lakini ameenda kucomment kwenye peji ya Sishikiki baada ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Harmonize amecomment pale na amemwambia hivyo "I love you" na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sishikiki ni mpenzi mpya wa Harmonize baada ya kuachana na Kajala na wanawake wengi ambao washawahi kupita nyuma. Mimi naitwa Elmando, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kiburudani.